Boshete. Parashandara baboshetere. Wiribo shendere bayanda.
Mwachapo lesi prevadelo migadei.
In the name. Yes, Lord.
Wakati nitakuwa nikihubiri, kuna vitu vitakuwa vikitoweka.
Yes.
Kizazi yako kilianzia makao milimani. Kuna uchawi mwingi sana ilikuwa imefanywa milimani, na wakatoa jina ya kizazi na familia mzima kama kafara milimani. Niko naona mbali sana juu ya milima, moto ya kuni kiwaka, moshi mweusi kipanda juu, lakini ninasikia mbingu imesema kumekwisha, kumekwisha. Bahati yako itarudia leo, kumekwisha.
Yes. Yes, Lord.
Bahati yako itarudia leo, kumekwisha.
In the name of Jesus.
Waliyekufunga wote leo watakutana na kimbunga ya moto.
In the name of Jesus.
Leo ni siku yako.
Oh, thank you, Lord.
Leo ni siku yako.
Thank you, mighty God.
Leo ni siku yako.
Sante Yesu.
Vyote waliba kwako, kazi ile walifunga mikononi mwako, maisha kuzunguka sehemu moja, Mungu amekuwa kuiondoa juu yako.
Sante.
Mungu amekuwa kuiondoa juu yako.
In the name of Jesus.
Mungu anataka uruke kama tai.
Oh,
Mungu anataka maisha yako iruke kama tai.
Ribashaya.
Mama Wenjo ulikuwa hapa katikati wa pili. Nyosha mikono yako juu. Kuna mtu nilikuwa namtafuta hapa katikati, nilimuona kwa ghafla kanipotea. Yes Lord.
Bayanta.
Roho ya kukataliwa toka ndani mwake we. Sirudi tena mara ya pili. We roho ya kukataliwa, come out. Nimesema we roho ya kukataliwa toka ndani mwake. Unamfunga kwa miaka mingi sana. Unamfanya hawe mtumwa wa machozi na kulia. Sasa Mungu amekuwa kutoa hiyo uzito ilikuwa kwa moyo wake. Nasema Mungu amekuwa kutoa hiyo uzito ilikuwa kwa moyo wake. Nahesabia mara tatu. Kama kwenye makutano hapa kuna watu pia wengine wamefungiwa na roho ya kukataliwa. Nahesabia mara tatu. Moja. Hiyo roho ipike kelele na itoke kabla sijaanza kumhubiri Yesu katika makutano huu. Nasema pika kelele utoke we pepo. Nilipewa uwezo na mamlaka ya kufukiza mapepo. Nasema toka kwa haraka sana. Mara ya pili, come out. Na ya mwisho nimesema mapepo ya kukataliwa, toka katika mili hii. Nenda, toka mbio, toka mbio, toka mbio, toka mbio, toka mbio.
In the name of Jesus.
Nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka. Toka mbio, toka mbio, toka mbio. Toka. Toka mbio. Toka mbio. Toka mbio. Toka mbio. Nenda haraka, nenda, toka. Wakati nenea kumnena Yesu, nasema toka. Mwache mbio. Toa mwili uliweka juu yake. Ni wakati ya nyota yake kuruka kama tai.
Rabashaya.
Wewe tumikia Mungu maisha yako yote mzima.
Rebeketa ria mayanda.
Tumikia Mungu sana, acha mizembe, acha uzembe, acha michezo.
Ah, shea mayeke.
Acha michezo, tumikia Mungu. Acha uzembe, tumikia Mungu. Wanakutafuta katika ulimwengu wa giza. Wanakutafuta. Maroho ya nyoka imekaa kwa tumbo yako ikikutafuta. Tumikia Mungu wewe, tumikia Mungu wewe. Tumikia Mungu.
She.
Nimekuingiza kwa agano. Agano ya Mungu juu yako. Take it.
Thank you, Jesus.
Weka mikono yako juu.
Rushata baboyendere baya. Marashandara mama yandere moyende ya mayande. Arababa sherere boya katarababusha.
I see the crown here. Niko naona crown hapa.
Ribayanda basheteri bashekerebo.
Crown. Unajua Mungu atakuheshimisha sana.
Rikataba yandaraba.
Miaka 6 huko mbele ni nyingi.
Rekatarabasa.
Miaka 6 ni nyingi.
Risha shebaba shetaba.
Kuna crown ya Mungu juu yako.
Hoyemeketerebosha.
Hawapende uingie kwa utukufu, lakini Mungu amesema hii mwaka ni yako.
Ah. Asha.
Haitamalizika, utukufu haianza juu yako.
Sererebo.
Yes.
Sererebo shiribayande.
Utaruka kama tai. Ndio, utaruka kama tai. Pokea uwezo ya kuruka kama tai.
Maya mayende.
Pokea nguvu ya kuruka kama tai.
Obobo.
Pokea nguvu ya kuruka kama tai.
Mayanda.
Take it.
Jesus Christ.
Lisungi kimia mpe lobiko na ngai ekouta. Mletee huyo mama mikono na mikono yake kunatoka moto ule pale, hata ajijue huyo hapa. Kuna watu Mungu atatumia sana kwa kanisa hili, lakini hawajijua hata kujitambua, hawajitambua. Kuanzia leo uanze kujitambua wewe. Umemkimbia Mungu sana wewe. Ujitambue sasa. Utaluka kama tai. Mungu akutoe kwa hiyo udhaifu.
Rashata babush.
Kuna neema iko ndani yako, Mungu anaisubiri kufanya kazi, lakini umejificha wewe.
Ribasha. Ribobush.
Unajua kwa nini upo mzima mpaka saa hizi? Ni kwa ajili ya hiyo neema.
Ah. Pererese.
Kama sio hii neema, wewe ungekufa kitambo sana.
Perereseteria.
Sasa nimefungua macho yako na masikio yako.
Marosata. Oyende.
Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu itashuka ndani mwako, itakufanya uruke kama tai.
Oyende rebos. Mikataria.
Pokea hiyo nguvu, aweza kuivumilia. Itaingia kwa mishipa, kwa mifupa na kwa damu. Ha!
Hey!
Sodida. Ce que je ressens, tes bienfaits sont très grands. Ils font de mon âme ou des larmes qui traduisent mes silences. Oh, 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 oh. Comment te dire ce que je ressens? Tes bienfaits sont très grands. Ils font de mon âme ou des larmes qui traduisent mes silences. Comment te dire ce que je ressens? Tes bienfaits sont très grands. Ils font de mon âme ou des larmes qui traduisent mes silences. Que ma vie soit une fleur, un parfum pour toi, Seigneur. Que ma vie soit une fleur, un parfum de bonne odeur.
Moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani,
Oh, oh, oh. Yeah. Oh, Jésus, fais-moi tu voudras.
Woo!
Natieli yo motema na nga, mabanzo makanisi na nga. Oh, motema nabonzeli yo loyembo na ngai. Oh Yesu, papa na bana, fais de moi ce que tu voudras.
Reba Shabayanta.
Fais de moi.
moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa
Papa, papa, papa.
Rebo.
kutamani, moyo wangu wa kutamani, wangu wa kutamani Bwana, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani,
Niko nasikia Mungu anataka kufanya kitu hapa. Oh, moyo wangu we. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Moyo wangu. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
Hey!
wangu wa
Yamayanda.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
kutamani Bwana, wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord.
Shuka hapa unene nasi Bwana,
Yes. Yes. Ni wakati ya Mungu kwa ajili ya kanisa hili. Ni wakati ya miujiza kwa ajili yako mama. Yesu, Yesu, Yesu. Udhaifu wako itabadilika kwa nguvu.
uko hapa unene nasi Bwana,
Nasikia sauti inaniambia umwambie udhaifu wake inabadilika kwa nguvu yake.
uko hapa unene nasi,
Udhaifu wako unabadilika kwa nguvu. Pokea!
tukishuka uinuliwe Bwana,
Nani alisema utakufa maskini? Nani alisema utakufa kwa hiyo hali?
tukishuka uinuliwe, tukishuka oh, ukishuka unene nami Bwana,
Fais-moi ce que tu voudras. Oh, eh, eh.
oh, ukishuka unene nami Bwana, ukishuka unene nami.
Nami Bwana, eh. Que ma vie soit Parfum pour toi, Seigneur. Makambo boy esalakango. Mambo kama hii ni wewe tu unaweza kuyafanya.
Oh yes, Lord.
Chukua Biblia mpaka kwa hiyo hali ya maombi. Usipoteze hali ya maombi. Usitoke kwa hiyo hali ya maombi. Nasikia Mungu akiniambia tutaomba leo sana. Nitaongea kidogo sana, nitaomba sana. Nimesikia wapo wa maombi kwa hapa. Judge 13 anzia mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Judge 13.
13 first verse, second na ya tatu namalizia pale.
Tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana.
Ndio.
Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja Sora wa jamaa ya Wandani, jina lake akiitwa Manoa. Na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Yes.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, usai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume.
Kamwambia nini? Shangilia makofi na kwa hali ya maombi. Ikaa kwa hiyo hali ya maombi.
Unapiga makofi kwa udhaifu, piga makofi vizuri.
Mbona unashangilia makofi kama umechoka? Shangilia tena. Haleluya. Hamna na mimi leo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nataka tuongee vizuri. Nataka tuongee vizuri. Kuna mambo ya upekee sana mawili ambayo mimi nataka tuongee jioni ya leo. Naaminia Mungu atatusaidia wewe na mimi. Biblia yangu imesema hivi. Kulikuwepo na wakati amba Mungu alichagua kizazi fulani, na hiyo kizazi kinaitwa kizazi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anaketi mbinguni, alikuwa akitawala mbinguni, lakini alipenda pia atawale duniani ya kizazi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu asingechagua kizazi ya kutembea nacho, dunia haingemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu angekuwa Mungu wa kujificha, atungemvumbua Mungu. Tumemjua Mungu kwa sababu alitembea na kizazi fulani. Ndio maana wanamuita Mungu wa Israeli. Kwa nini wanamuita Mungu wa Israeli? Kwa sababu Mungu alianza kujionekanisha katika kizazi ya Israeli. Na kukafika na wakati Mungu amesema, kuanzia leo sisi wale tumemwamini Biblia, tumekuwa katika kizazi ya Israeli. So Israel sio tu Israel kama Israeli, lakini ni Israeli pia katika moyo. Haleluya. Kila mtu amekaa hapa ni Muisraeli. So lazima Mungu ajionekanishe kwetu sisi Israeli. Ndio maana Mungu sio Mungu wa watu wote, ni Mungu wa Israeli peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu ni Mungu wa Israeli, basi ujue jioni ya leo Israeli kuna agano kati yako wewe na Mungu. Naongea na Israeli. Nasema Israeli, kuna agano kati yako wewe na Mungu. Haujanisikia Israeli? Nimerudia tena, kuna agano kati yako wewe Israeli na Mungu. Kama unaaminia una agano, piga makofi mazito sana Israeli. Naenda taratibu kwa sababu sitakuwa mrefu, na ninajua usiponielewa utakosa kunielewa vizuri. Mungu wa Israeli amechakua kizazi ya Israeli na ameanza kutembea na kizazi ya Israeli. Lazima kanisa ijue Mungu akichagua mtu anakuwa na wivu na huyo mtu kuliko kitu chochote, kwa sababu Mungu aweza kugawanya utu wake na mtu mwingine. Mungu akikuchagua wewe, amefanya ndani yako makao yake ya utukufu. Sasa wewe ukikuwa makao ya Mungu, ujue wowote atasimama kinyume na wewe, Mungu anaweza kumharibu, kwa sababu Mungu anakuwa na wivu sana utukufu wake. Kwa sababu mara nyingine kanisa tuelewe, wakati tunasema Mungu ana wivu na utukufu wake, aweza kugawanya utukufu wake mtu. Maana yake nini? Kama Mungu anavaa mtu, anaanza naye kazi, anakuwa ni kampuni ya Mungu, mahali ambapo Mungu anafanya business yake ili watu wamjue. Maana ukimgusa huyo mtu, ghafla wewe unamgusa Mungu. Acha mzima enzi yake wala utukufu wake. Ndio maana kwa hii dunia tuna watu kama watu wako ordinary watu na wako special na Mungu kwa hii dunia. Ndio maana nitaomba Mungu sana kabla tufike Sunday, mama moja awe mama wa upekee Mungu, asiwe tena mama wa kawaida. Nataka mmoja aache kawaida, awe mtu special ambaye Mungu atakuwa tayari kufanya naye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka vizuri kabisa. Wakati Mungu amechagua Israeli akatembea na Israeli, kukafika na wakati Israeli ikaanza kumuumiza Mungu moyo. Israeli ikaanza kwenda kinyume na mipango ya Mungu. Kwa sababu Mungu alifanya nao agano, Mungu hakuweza kuacha Israeli. Ilibidi atafute njia ya kuweza kumchapa Israeli arudie kwake. Haleluya. Unajua sema kuna watu wengine leo wamekosa kushika pesa kwa sababu ni Mungu anawachapa wasishike pesa, kwa sababu tu hawakutii neno Mungu aliwaambia. Unajua kuna wakati nyingine unaweza kuwa unapitia magumu, unaanza kumwomba Mungu, Mungu nisaidie nitoke hii magumu. Wakati unamaliza maombi unaona magumu. Akwa na tii agano na Mungu. Wafilisti